Karibu sana mgodini, mgodi wa madini ya kimichezo. Taarifa zote zinapatikana hapa kupitia Voice Kitaa TV. Wachezaji 11, orodha ambayo imenifikia na wametajwa nyota 11 wa kikosi cha Young Africans ambao hao wamewekwa kikangoni kwa ajili ya masuala ambayo yanaendelea klabuni Young Africans, ikiwemo kumbukumbu kama ziko vizuri, matokeo pia ambayo pia timu hiyo imeendelea kuweza kuyapata ambayo kidogo yamewarudisha tena nyuma baada ya wao kuweza kupata matokeo ya ushindi mbele ya Simba Sports Club siku ya tarehe 8. Baadaye wakaja wakapoteza dhidi ya KMC, lakini pia baadaye walivyowafuata Namungo Football Club wakaambulia sare ya bao 1-1. Kunani pale Jangwani? Sasa nitakufahamisha taarifa kamili na namna ambavyo mambo yanakwenda kwa hivi sasa, lakini wakati huo ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara ambayo imesimamishwa kwa kipindi cha muda wa mwezi mmoja kwa sababu ya ugonjwa ama virusi vya ugonjwa wa corona ambavyo vimeendelea kuwa zaidi tishio kwa sasa hivi duniani kote. Hivyo ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara itaendelea hapo baadaye mwezi wa 4 ama mwezi April, baada ya kuweza kuona kama hali itakuwa basi imekuwa tulivu zaidi. Karibu sana, ni kukaribisha kwa moyo mkunjufu zaidi kupitia hapa Voice Kitaa TV, sehemu pekee ya kuweza kufahamu taarifa mbalimbali za kimichezo za hapa nyumbani nchini Tanzania, bila kusahau nje ya mipaka ya Tanzania. Asante na heshima kubwa sana kama tayari ulishakwisha kujiunga kwa kusubscribe, maana yake ni kwamba umeshakuwa mwanafamilia wa Voice Kitaa TV na taarifa hizi ama ripoti zetu mbalimbali zinakufikia popote pale ambapo unakwepo. Kama bado hujafanya hivyo, ni kukumbushe ama nikutonye kwamba unachelewa sana, kwa sababu taarifa hizi zitakuwa zinakufikia, na kama huja subscribe manake zina kupita. Hebu jiunge sasa hivi ili uwe miongoni mwa wale wengi ambao watakuwa wakifikiwa nazo kila siku na kila wakati. Nazo taarifa kutoka mitaa Twiga na Jangwani. Kunani pale Jangwani? Na imeelezwa kwamba wapo nyota 11 ndani ya Young Africans ambao wamewekwa kikangoni, na nafikiri kuweza kujadiliwa ama kuweza kuona namna gani ambavyo mambo yanatakiwa kuweza kwenda. Nyota 11 ndani ya kikosi cha Young Africans imeelezwa kuwa mikataba yao inafikia ukingoni mwishoni mwa msimu huu, na huku panga likiandaliwa kuweza kupita nao jumla jumla, na hawatakuwa na huruma. Habari kutoka ndani ya klabu ya soka ya Young Africans inaeleza kuwa miongoni mwa makosa ambayo kamati ya usajili iliyafanya ni kusajili nyota wengi ambao hawana mchango, hawana msaada kwenye mkubwa kwenye kikosi cha Young Africans, jambo ambalo linafanyiwa kazi kwa sasa hivi. Kamati ya usajili iliongeza nyota wengi ambao hawakufanyiwa mchakato mzuri wa kuweza kuwatazama, ndio maana wamekuwa na mchango mdogo, ila kwa sasa makosa hayatajirudia na baadhi ya nyota wataondolewa. Mmoja wa mtoa taarifa ambaye aliweza kueleza kuhusiana na taarifa hizo. Miongoni mwa nyota ambao pia mikataba yao inaenda ukingoni ama inafikia mwisho kwenye msimu huu utakapokuwa unaweza kumalizika ama utakapomalizika ni pamoja na Kevin Patrick Yondani Cotton, mchezaji mkongwe, beki mkongwe, lakini pia Andrew Vincent Dante Chikupe, Saidi Juma Makapu, Ramadhani Kabwili, Faisali Salum, Feitoto, Mohamed Isa Mobanka, lakini pia jina la David Molinga Falcao Mwili Jumba, lakini yuko Jafar Mohamed Ali Ali Beiki, lakini pia yuko Yipe Jemen ambaye kidogo mashabiki wa Young Africans wameonyesha kutokumkubali kabisa, pamoja na Eriki Kabamba nyota ambaye pia alisajiliwa kwenye dirisha dogo la usajili. Imeelezwa kuwa beki Ali Ali mwenye pasi moja ya bao ndani ya Young Africans hana maisha marefu ndani ya kikosi hicho, huku Eriki Kabamba, David Molinga, Falcao Yipe wakitazamwa kwa ukaribu kabla ya panga kuweza kuwapitia, lakini wapo baadhi ambao huenda wao wakarefushiwa mikataba yao ama mikataba yao ikawa ongezwa muda zaidi, ni pamoja na Saidi Juma Makapu ambaye ameonyesha mchango mkubwa sana ama amekuwa chaguo kwanza la kwanza la kocha Luki ML toka alivyotua kikosini. Kwa hiyo kuna uwezekano mkubwa Saidi Juma Makapu akaongezewa mkataba na uhakika asilimia zote 100. Lakini pia Andrew Vincent Dante Chikupe ambaye pia hajapata nafasi chini ya kocha Luki Eymael, lakini pia nafikiri bado nafasi yake ipo kwenye kikosi cha Young Africans, lakini pia kwa mahitaji ya upana wa kikosi cha mwalimu, kuna wakati pia anaweza akapata majeraha, baadhi ya wachezaji wake wakakosekana. Kwa hiyo wapo ambao bado watahitajika, na Andrew Vincent Dante nafikiri ni miongoni mwa wachezaji ambao mimi bado naamini ana kitu kizuri na ana kitu kikubwa pia. Lakini Kevin Patrick Yondani Cotton bado sana anaweza kusema hivyo, na huenda pia akawa miongoni mwa wachezaji ambao wanaweza wakarefushiwa mikataba ama akaongezewa mkataba wake. Lakini pia Faisali Salum Feitoto tumemshuhudia kwenye michezo mitatu, performance ya hali ya juu, na zungumzia kwa namna ambavyo aliweza kukamua, alicheza kwenye kiwango bora zaidi na aliweza kuwakumbusha watu kwamba amerudi, na ni kama alikuwa anawaambia hivi, yes I'm back, I'm back. Tuliweza kuona kazi ya Faisali Salum Feitoto, na naamini pia 100% kwamba ni miongoni mwa mchezaji ambaye ataendelea kusalia kikosini Young Africans ama ataongezewa mkataba, kwa sababu hata kocha Luki Eymael wakati Faisali Salum Feitoto alivyokuwa akihusishwa na taarifa za kupata dili nchini Misri, alisikika ama zilikuwepo taarifa kwamba Luki Eymael alikuwa bado anamhitaji Feitoto. Kwa hiyo hakuwa tayari kuweza kumruhusu Feitoto kuweza kuondoka ama kwenda huko nchini Misri. Kwa hiyo 100% inaweka wazi kabisa kwamba ataongezewa mkataba. Lakini mwingine ni Jafari Mohamed ambaye tumemshuhudia pia amekuwa chaguo la kwanza la Luki Eymael, ambaye pia anatajwa mkataba wake unaenda ukingoni ama mkataba wake unakaribia kuisha Jangwani pale, na huenda akaongezewa mkataba pia, na amini hivyo. Kwa hiyo ukiangalia hapa kwa asilimia kubwa ni wachezaji Kevin Patrick Yondani, Andrew Vincent Dante, Saidi Juma Makapu, lakini Faisali Salum Feitoto, lakini pia Mohamed Isa Mobanka pia namweka kwenye orodha pamoja na Jafari Mohamed ambaye pia hawa asilimia nyingi zaidi za wao kuweza kuongezewa kandarasi ya kuweza kuendelea kuweza kutumikia kikosi hicho. Lakini David Olinga, Falcao Mwili Jumba, Ali Ali Yipe Jemen, Riki Kabamba, Ramadhani Kabwili, sina uhakika sana kama wataendelea kuweza kubakia, kwa sababu pia miongoni mwa kile ambacho uongozi umeeleza ni kwamba wanataka kuweza kufanya marekebisho kwenye kikosi chao. Kwa mfano ukimtazama goalkeeper Ramadhani Kabwili, nafikiri pia ni mtu ambaye amekosa nafasi kwenye kikosi cha kwanza cha Young Africans, na hii ni kutokana na uwepo wa makipa ambao wote ni wazuri. Kwa namzungumzia Metacha Mnata ambaye ameonekana kuweza kuaminiwa zaidi na Luki Eymael, lakini pia yuko Faruku Shikalo wakati huo. Kwa hiyo wote hawa ni wachezaji wazuri, lakini pia hatuna mashindano mengi kwa maana ya timu zetu hazishiriki mashindano mengi. Kwa hiyo naona bado nafasi ya Kabwili haionekani tena kwenye kikosi cha Young Africans, ndio maana nikasema kwamba huenda pia akawa ni miongoni mwa wale ambao wanaweza kaachwa na Young Africans ama wakatafuta dili sehemu nyingine. Lakini Ali Ali taarifa zake nafahamu zipo na zinafahamika kwamba hata uongozi ulikuwa tayari umeshamtoa kwa mkopo, lakini aligoma kwenda. Kwa hiyo sasa nafikiri muda unakaribia ama dakika na masaa yanahesabika kuhusiana na nyota hao. Ni nyota 11 kwenye kikosi cha Young Africans. Wengine huwa wanapata nafasi kwenye kikosi cha kwanza, lakini wengine huwa wanasubiria ama wanakuwa wachezaji wa akiba, lakini wengine hawapati kabisa nafasi kwenye kikosi hicho cha Jangwani. Yupi ni yupi kwa mtazamo, wanafikiri ni nani ambaye anahitajika zaidi? Lakini kwa namna ambavyo mimi nimeweza kutazama, pia wao unaweza ukawa na kingine cha kuweza kuongezea na kuweza kuona kwamba kwenye nyota ambao nimewataja juu ya mikataba yao kuweza kufikia ukingoni ama mikataba yao kuweza kumalizika. Kevin Patrick Yondani Cotton kidogo msimu huu baada ya kocha Luki Eymael kuweza kutua Young Africans ameonekana kutokuwa chaguo lake la kwanza na amependezewa zaidi na Saidi Juma Makapu, lakini Kevin Patrick Yondani bado ni mchezaji mzuri ama bado ni beki mzuri na nafikiri bado nafasi yake ipo kwenye kikosi cha kwanza cha Young Africans. Sema ndio hivyo tu, kocha labda ameona kwamba kwa mahitaji yake kwa wakati huu basi anamhitaji Saidi Juma Makapu zaidi kuliko Kevin Patrick Yondani. Karibu sana, nikukaribisha uweze kuyaandika maoni yako muhimu sana. Alafu mimi kazi yangu ni moja tu, kuweza kuhakikisha kwamba nayapitia ama anapitia kile ambacho utakuwa umeweza kukiandika kwa urahisi na ukaribu zaidi. Asante kwa watu wote wengi wengi sana, nikisema niwataje hapa ni wengi sana ambao wanaendelea kuweza kuifuatilia ama wanaendelea kutufuatilia kila siku na kila wakati tunavyokuwa tumeweza kuchapisha taarifa hizi. Hao wote tayari wapo kwenye orodha ya watu ambao wamekwisha kusubscribe. Basi nikukumbushe wewe ambaye pengine ndo kwa mara ya kwanza umekutana na Voice Kitaa TV, basi uweze kusubscribe kwa sababu hapa ndo sehemu pekee ambayo hutajutia kuweza kukutana na taarifa zetu, kwa sababu tunakupa taarifa kila baada ya wakati fulani, taarifa zinakufikia kila wakati fulani, taarifa zinakuwa zinakufikia. Nikutakia wakati mwema, tuendelee kufuatiliana kwa ukaribu zaidi.